Hi ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Joyce Ngeli. And if you are new to my channel, kindly remember to subscribe, share, comment and like my videos, guys. And if you are returning subscriber, feel welcomed. Karibu, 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 karibu. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel yangu, na kukaribisha. Karibu, karibu. So guys, leo nataka niongelelee kuhusu historia ya Florence Njeri. Florence Njeri na kuhugiwa na Soja. Watu wameongea mambo mengi sana kusema ati Soja amehug Florence Njeri, ati alikuwa na uhusiano na huyo Soja mwenye alikuwa na muhug. But guys, sijui kama ushaikuwa na issue, I mean family issues. Family issues, yani uko na issue na bwana yako mnasumbuana, uko na and you have nobody to tell, ule mtu mwenye uko sure 100% that ukikaa chini na yeye upige naye stori za kwako that your husband is this and that, hata kusambaza, hata sambaza stori zako na hata ambia mtu. I don't know if ushaikuwa na kitu kama hiyo. So Florence Njeri maybe alikuwa na issues na bwana yake na hakuwa na mtu mwenye anaweza akakaa chini na yeye amweleze, aweze kumwelewa, muongeleshe, na that's why ndio ilienda kuwa ako na mahusiano na Soja that mnaweza fikiria ilikuwa ni stori za mapenzi, ati walikuwa in love na Soja, but according to me inaweza kuwa ikuwa hivyo kabisa, juu mimi I am a family woman, eh? I understand so many things that zinaendelea kwa family. And nani Florence Njeri, Florence Njeri alionekana akihug na Soja. Yes, inaonekana kabisa kwa kamera, inaonekana akihug. Ndio hii nimewawekea hapa, inaonekana akihug na Soja. Na ukiangalia mwenye ameinua mkono kwa kwanza hii hugging ni nani? Ni Soja. Soja ndio alianza kuhug Florence, ndio Florence akaingia kumhug. That means haikuanza na hiyo saa, haikuanza na hiyo wakati, ni kitu wamekuwa wakifanyanga, wamekuwa wako sawa, maybe wanaongeanga, wanaagiananga. Juu hakuna Soja anaweza kuja aanze kukuhug na mjai kuwa mkifanya kitu kama hiyo for the first time. So ilikuwa ni kitu walikuwa wanafanyanga. And according to me story ilikuwa hivi. Nani huyu Florence alikuwa anapitia mambo mingi sana kwa familia yake, kwa hiyo familia yake, yeye na bwana yake walikuwa na ma issues, na hakuwa na mtu wa kuweza kukaa chini na yeye kumwambia mimi kwangu kwa hivi na hivi na hivi. Maybe akaanza tu through stress. Unajua stress, ukiwa na stress yeyote utaweza kutana na yeye, wewe unaona huyu anaweza ukimwambia anaweza ku cancel. Na wacheni niwaambie, kuna watu wako na power ya kufanya counseling. Kuna watu anaweza kufanya counseling hata akuwe house girl, yaani hata akuwe nobody, mtu mwenye si ati hata ana masomo ana, but ako na hiyo, anaweza kufanyia counseling. My friend, unaweza muelezea kitu na akufanyia counseling, akwambie hapana, hii usifanye hivi, hii inakuwa hivi, na ukitaka hivi uishi vizuri, fanya hivi, fanya hivi. Na maybe hata huyo mtu hata hana bibi ama hata hana bwana, but anaweza kukalisha chini na kufanyia counseling, my friend, mpaka ukiwa ulikuwa na unaumia mawazo, uko na stress mingi, mpaka hata zinapungua. Sijui kama mshaikutana na watu kama hao wako. Na huyo mtu si ati anakufanyia, unamueleza ya kwako, akufanyie counseling, akueleze ati anaweza sambaza mambo za kwako. Hapana. Ndio nakwambia inaweza kuwa hata ni house girl, inaweza kuwa hata ni mtu, yani mtu huyo Soja. Wacha tuchukue mfano na Soja, hata iko tu vizuri sana mfano na Soja. Niwaulize, Florence Njeri na Soja, hao watu wana rhyme kweli? Hiyo ni class moja kweli? Wewe unaweza amini that Florence Njeri angekuwa na uhusiano wa kimapenzi na Soja? My friend, haingewezekana. Huyo mtu alikuwa ndiye Soja, alikuwa ndio mtu wa karibu kwa Florence Njeri mwenye maybe mambo ikikuwa sana kabisa nasikia imemlemea kwake, anaenda kuambia Soja. Na huyo Soja ukiangalia alikuwa talkative that Hata wachana na Florence Njeri, wakati bwana yake Jeru alikuja akapaki gari, si ule soja alienda hapo na akaenda kwanza kuchat na bwana ya nani ya Florence Njeri. So huyu soja pia alikuwa talkative. Na pia hawa watu talkative hawa wa kuongea pia ni wengine wanaweza kusaidia kama uko na shida ya mawazo. Ukienda uwaelezee wanakufanyia counseling. So mnaona ni kama Florence Njeri alikuwa na uhusiano wa mapenzi na soja, but haikuwa kitu kama hiyo. Hata ikaribii kitu kama hiyo. Ni venye tu alikuwa tu anaenda namuelezea. As in, mliona after kuhug alimuelezea sijui nini nini, sijui nini, unaona vitu kama hizo. And maybe alikuwa anamwambia ati bwana yake imekuwa hivi, wamekuwa kwa hoteli fulani, wamekosana, sijui imekuwa hivi, sijui imekuwa vile, unaona. So na after that nani Florence aliingia kwa gari na akatoa gari kuenda kuangalia mahali alikuwa ameacha bwanake kwa hoteli. You see? So issue ilikuwa tu ni hiyo Njeri, yeye ule mtu mwenye anamwambia anampunguzia hiyo mawazo ya kwa nyumba yake ni huyo soja, kuongea tu. Kuongea tu kabisa. And let me tell you guys, mimi hapa mahali naishi, my best friend, sijakuwa na story ya issue, marriage issue, but my best friend ule mwenye nasikianga ni kama sijamsalimia kwa siku na sijaongea na yeye ni Masai. Ni Masai mwenye anachunga pale chini. Huyo ndio my best friend. And kwa nini nikakuwa na uhusiano wangu na Masai? Na hakuna, na I think kila mtu ananionanga, wale wanasimamanga kwa mabalcony, wale wanakuanga pale chini kwa parking usiku, wanajua mimi naongeanga sana na Masai, tunaongeanga sana. Nikipark gari lazima nipige story na Masai, tuongee na Masai, yani tunaweza ongea hata ushindi tunaongea nini na Masai mwenyewe, tukiongea naye anakuanga free. Tunaongea, huwa tunaongeanga sana na Masai. Na huyo ndio ule mwenye niliona tukiongea na yeye at least anakaa na reason. Na tena hata wacha hata hivyo, kila jioni lazima nipatane na Masai nikienda kupaki gari. So rafiki yangu ni Masai. Ni Masai, yani yule mwenye naongeanga na yeye kwa hii area ni Masai tu kabisa, hakunanga mtu mwingine. Na Masai na uhusiano wangu na Masai pia, Masai pale ukipaki gari, yes, ameajiriwa hapo kuchunga, but kwa wenye tuko na magari inabidi uweke Masai karibu, ndo at least kuna wakati unakosa kitu ya kumpea, juu lazima umpee kitu kidogo. Kama mimi nampeanga 200 per week. Unaona? Nampeanga 200 per week na ninaweza nikakosa hiyo 200. So nikimweka karibu, nikikosa Masai huwa hata niona mbaya ama nini. Na napenda Masai juu gari yangu hata ikikuwa kuna mtu alikuja akanguza hivi ama ilienda ama maybe mimi nilikuwa nayo na kukakuwa na kashida kidogo hivi huku kwa body, Masai anakuja ananiita ananiambia uliona hii. So napenda Masai sana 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 sana. Hata naenda na ai Masai nasikia naumwa na mgongo, Masai si unitafutie zile dawa za Masai. Masai naenda ananitafutia dawa, ananiletea dawa na kunywa hiyo dawa ya Masai, zile dawa za kunini kusiaga zile za kienyeji kabisa. Ananiletea dawa na kunywa nasikia vizuri. So mimi napenda Masai. Na ninakuja naambia mzee, hii dawa nilituma Masai, nikamwambia enda nitafutie dawa ya kunini ya kuumwa na mgongo. Akaniambia hii dawa niekange kwa chai. Nikuwe nakunywa ikiwa kwa chai, nikuwe naweka na inaweza kunywa na kila mtu, si ati ni dawa tu ya kutibu maumivu tu kwa mwili kila mahali. Bwanangu anaipenda. Anaipenda. Kama sijapika chai kama haina hiyo dawa ya Masai, aya ananiuliza kwani ile dawa ya Masai iliisha. So si ati ni uhusiano wa kimapenzi ya Florence Njeri na kuwa na soja, haikuwa kitu kama hiyo. Ni mtu tu ule mwenye tu uko karibu na yeye, mnaweza piga story. Napiganga story na Masai karibu wanawa pale chini. Hatuongeangi story za family issues ama nini. Tunapiga tu story za live. Masai oh. Kuna wakati nilikuwa nauzanga jackets za baridi. My friend, wakati nitoka soko nikafungua bale, nilisort jackets mbili za Masai. Nilisort kando jacket mbili za Masai mzito. Mzito zenye akivaa tu baridi haiwezi ikapenya ndani. Nilikuja nikapea Masai. Masai alifurahi. Masai alifurahi. Mpaka akanipromise sijui ni ng'ombe ataenda sijui itafika aje Nairobi toke Umasaini ikuje huku Nairobi aniletee ng'ombe. So Haiwezi kuwa ni ati ni urafiki wa kimapenzi ati venye mnafikiria ati Florence Njeri ati alikuwa na hug ati Soja. Alikuwa tu na mawazo tu zake na maybe kuna one day alishaikaa chini na Masai wakaongea, akaona Masai ana, not Masai, that Soja anaelewa, anamuelewa, maybe anamwambia kitu yenye inaweza msaidia. Venye nimewaambia kuna yani mtu yote anaweza kufanyia counseling na hata hajaisomea na hata hajui, hata akuwe mtu wa chini kabisa, na umwelezee shida zako na akukalishe chini na akueleze akwambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. You see? So kuna watu wako na hiyo nini kujua kuongea. Kuna watu wanajua kuongea na wanajua kusikiza hii shida iko hivi na hivi na hivi na hivi. So tunalaumu Florence kwa hakuna kitu kama hiyo ati alikuwa ni malaya, ati alikuwa na hakuna kitu kama hiyo. Hiyo nayo hapana. Hiyo ni ule mtu tu alikuwa karibu na yeye, alikuwa ni huyo soja. Huyo soja tu ndio alikuwa karibu na yeye, ndio waliweza kuongea wakati alikuwa na stress. Ukiangalia venye Florence amegonga hiyo gari ya bwana yake, huyo ni mtu stress ilikuwa zimemwenda kabisa. Na hata hivyo, hata akiongea na soja bado hiyo stress asikuwa hata zinapungua. Alikuwa tu anaongea tu simuondokee, but asikuweza kumuondokea. Unaona ile kitu alikuja kufanya mwishowe, huyo dem alikuwa kona depression. Hiyo ilikuwa imeenda up kuwa stress, imeenda up kuwa depression. Alikuwa already depression ilikuwa imempata. Ilikuwa imempata. Na ukisikia akihojiwa pale kwa hospitali alisema that alikuwa anatafuta venye anaweza huyu jamaa anaweza achana na yeye. You see? And mambo zingine, huyu jamaa aliweza kuachana na bibi yake akaacha watoto wake. Unajua na machozi ni kitu kingine. Watoto na huyu bibi nani ninge yani ingekuwa ni ku advise nani Njeru, angekaa chini wakati aliachana na familia yake ya kwanza, angeoa mwanamke mwingine, angejaribu juu chini aweze kurudisha familia yake, aweze kurudisha huyo bibi wake wa kwanza na watoto wake. Hiyo ndio angefanya badala ya kuoa bibi mwingine. Unaona sasa alioa bibi mwingine na ni kama ni shida sasa alijiongeza. Sasa hata ikakuwa ile wasi. Wakati wali divorce waliachana na bibi wa kwanza hatukujua. Sasa unaona hii ya wa pili venye imekuwa. Dunia mzima imejua. You see? So ni shida tu alijiongezea, na tutasema nini? Ni Mungu tu aingililie kati aweze kusolve ni hiyo shida, juu katikati hawa watu, katikati ya wawili wanapigana, nyasi ndio zinaumianga, na nyasi ni watoto. Watoto ndio wanaumia. Watoto ndio wanaumia mahali wako, hawana mama, mama hayuko, wanasikia mama ako hospitali. But tumuombe tu a recover, arudi aende angalie watoto wake. Juu hao watoto mwishowe mwenye kulea, mwenye kuangalia na mwenye kujua shida zake ni mama, ni mama, ni mama. Si wa watoto wa bibi wa kwanza wako walienda na mama, na wanajua mama ndiye mama na ndio kila kitu. Hata hawa huyu wa pili ni mama, ni mama na ndio kila kitu. Wanaume, wacha nikwambie, wanaume wana hata ukiprovide kila kitu yenye mtoto anataka, huwezi mpea that parental love. Parental love inakuanga very important than hata hizi vitu zingine zenye mnasemanga ni, yani ni za dunia tu, chakula, mavazi, manini. Huwezi provide hizo vitu zote na ukose kupea mtoto parental love. Parental love inakuanga very important, na most of us parental love tulipata kwa one parent, that is mother. Mama ndio anapeananga the real parental love. Juu mama ako na huyu mtoto forever. Mtoto na mama wako na watu wengi wenye tumegrow, ukisikia so many marafiki nikikutana na wao wanalianga tu mama, mama ndiye alifanya nikafika mahali niko. Mahali niko saa hii ni juu ya mama. Hata wale waliraisiwa na fathers wale wenye wako na pesa, wenye wako na walikuwa able kuwalea. Wachana na wale wanasema ati mama yangu alitembea miguu tupu, mama yangu ndio nikaweza kusoma, mama yangu alifanya vibarua kila mahali ndio nikaweza kufika mahali nimefika. Sawa, wale wenye waliraisiwa na baba alikuwa na pesa, akamlipia school fees vizuri, akasoma, Wako bado na shida za mao mababa pia, hata kama walikuwa na pesa, walikuwa na mipango ya kando. Mara babangu alikuwa ameoa sijui nani, mara hata ako na bibi mwingine, mara hata amezaa watoto sijui wapi, mara so hata akimraise bado hakuwa ali, yes, hakuna ule mwenye hataweza kufanya mauchafu chafu kama hizo zikuje kwa familia, ni mama tu, ni mama tu. Lakini baba atafanya vituko kama hizo, mara sijui amepatikana sijui na mwanamke wapi, wacha hata kupatikana, ameshaioa mwanamke akamweka mahali anamlipianga sababu ako na pesa. Apart from kulea watoto wake, hata kama anawapea nini yenye anawalipia school fees, anawanunulia chakula, anafanyia, lazima hata atakuwa anafanya vituko zingine huko nje. Hizo vituko lazima atatajwa nazo, as long as ako na pesa lazima atatajwa nazo. But mama, sidhani kana mama anaweza kuwa na pesa araise watoto wake na akuwe atajwe na vitu zingine kama hizo za zina kwa familia. Hakuna. Mama akipata chenye anapata analeta chote kwa familia na atalea watoto wake na atawaweka ile maisha wenye wanataka. Lakini baba anaweza wapimia maisha ndio aende ajiweke kwa mahali pengine. You understand? Akikulipia school fees, ukisoma, ukifika mahali lazima atalea mahali pengine. Sijui ni akuwe ni anaweza ama hatuwezi elewa, but the real love ya parent inakuanga ni mama. Mama ndio anakuanga na the real love. Love inakuanga ni mama. Tumesurvive sababu ya wamama zetu. Tumefika mahali tumefika juu ya wamama zetu. Between Florence Njeri na Njeru, mwenye hapo mwenye ana love, anapenda watoto, mwenye watoto wanaumia juu hayuko ni mama, ni Njeri, ni Florence Njeri ndio watoto wake wanaumia juu hayuko. Baba hakuna kitu kama hiyo. So tutakubali yaliyoko juu hivyo ndivyo dunia iko, ndio tutakubali. But Florence Njeri namwishia quick recovery. And guys, if you are not subscribed to my channel, kindly remember to subscribe. Usitoke kama hujasubscribe. Finya hapo subscribe chini. Hapo penye kwa box kumeandikwa subscribe, make sure umesubscribe. Bye.